Nyuma yangu ni soko la Mkuti ambapo limeanza kuungua moto tangu majira saa 4 usiku leo, na mali za watu zimeteketea, maduka, wafanyabiashara hususan wafanyabiashara wa samaki yameteketea. Jitihada za wanajamii kuweza kusaidia wenzao kuokoa mali zimeendelea, lakini kwa pale ambapo moto umekuwa umewazidi uwezo, basi mali nyingi zimeteketea katika soko hili la Mkuti. Tumeona uwepo wa jeshi la uokoaji, japokuwa wamechelewa kidogo, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa jamii kwamba wanalia kutokana na kuchelewa kwa kufika kwa jeshi la uokoaji katika eneo hili kwa ajili ya kuzima huu moto. Na tupo hapa kwa ajili ya kuona kipi kinaendelea, lakini pia tutapata follow up baadaye kwenye jeshi la uokoaji watuambie nini ni chanzo cha moto huu.
Bwana, mimi mwenyewe hata sielewi kwa sababu mimi mwenyewe nimeamshwa watu mida ya saa 5 nakimbilia huku mwanangu.
Ndio. Labda ulivyojaribu kufuatilia chanzo cha moto majira gani, labda kwa ndugu zako wamekwambia saa ngapi ulianza moto kuwaka?
Yaani nahisi kuanzia hiyo saa 5.
Majira saa 3:20, kwa sababu mimi naishi maeneo haya ya Mkuti, ilitokea taarifa na filimbi za hawa askari wakiwa wanapiga wakiashiria kuna moto, ndio ndipo niliondoka nyumbani kwangu na kuja maeneo haya kuja kuangalia, na mimi nimekuwa ni katika watu ambao wamefika mapema hapa, lakini moto umeanzia maeneo yale ya soko la samaki ukawa naenea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi maana yake ni kwamba watu walivyokuja kila mmoja akawa anashughulika na kuokoa na mali zake, na wakati moto unaendelea kuwaka, ndipo walipofika zimamoto ya Masasi wakaanza kupunguza pressure ile ya moto na sasa hivi kama unavyoona kuna hii zimamoto ya Ndanda ndo ambayo sasa inaendelea na majukumu yake.
Ndio. Basi sawa, pole pia.
Ya haya, asante.
Kwa majina anaitwa Mohamed maarufu Mudikongo, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mkuti Kati. Kwa kweli nilikuwa nyumbani nimepumzika, baadaye anakuja mpangaji ananipigia, ananiita, mwenyekiti, mwenyekiti, toka kwanza nje kuna sokoni kama kuna moto hivi kama unawaka. Kwa kweli nikashtuka, nilipotoka nje nilivyoangalia kweli nakuta moto uko juu, moshi umetanda. Kwa kuwa sikai mbali na hapa, kama kukimbia mara moja kuja kuhakikisha, je, ni kweli ni moto, ni eneo la sokoni au ni wapi? Nilipofika ni kweli ni eneo langu la mtaa Mkuti Kati, soko kuu la Mkuti. Kwa kweli nilipofika nilipata ajabu mno na niliishiwa nguvu, na nilipokuja kuangalia uliko moto ulipotokea ni kwenye majengo ya samaki, nilipokuta moto unawaka na mabanda ya mama nitilie.
Labda kwa muda ambao ulikuta moto unawaka maeneo hayo mpaka imefikia hatua maduka mengine huko yameungua, labda kipi kimesababisha mpaka kufikia moto umetembea kiasi kikubwa kufikia kuathiri sehemu kubwa?
Nimekuta ase mpaka nafika pale sijajua chanzo cha moto ni nini. Mpaka sasa hivi hapa nilipo sijajua. Nimejaribu kufanya utafiti na viongozi wa soko, lakini mpaka wao wanasema bana, hata na sisi afadhali ya mwenzetu umefika mapema kuliko sisi. Sisi hatujui chochote kile.
Ndio.
Tumekuta moto tayari umeshafanyaje, umeshazagaa maeneo mengi, mabanda zaidi ya 20 na kitu. Kwa ile chanzo cha moto hakijulikani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kupigiana simu, jamani sokoni moto, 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 moto. Kwa hiyo mpaka wasalimia wema wamekuja, wametusaidia, walivyotusaidia. Na mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nilisimama kwenye eneo moja, nikaamrisha, nikasema mabanda haya yote yanatakiwa yavunjwe. Nikachagua baadhi ya watu wakasimama pembeni, nikaambia nyinyi mnakuwa kama walinzi wa kulinda mali za wafanyabiashara wangu.
Ndio. Labda na hatua ambazo ulizichukua kuweza kufanikisha labda msaada wa kuweza kuzima moto kama kiongozi.
Ni msaada wa kwanza tulifanya mawasiliano na jeshi la polisi. Baada ya hapo ikaja gari zimamoto. Ilivyokuja ni kweli ilikuwa na maji, hata kama ilichelewa baada kama ni dakika 15, lakini tunashukuru walikuja faster na tulishirikiana nao, na baadhi ya maeneo naona walikuja wamesaidia kumwaga yale maji, hata ile kasi ya moto baadhi ya upande fulani ikawa umefanyaje, umepungua. Sasa huo moto kwa kuwa ni ulizagaa mno na zima moto ilikuwa ni moja, na ndio maana hatujafanikiwa kuzima kwa haraka mno. Ila baada ya hapo walirudi tena wakatuletea tena maji mengine, naamini tumekuja tumeokoa baadhi ya mabanda ambayo kitaka kushika ule moto.
Asante.
Nashukuru sana.
Tayari mtu wa Mungu.
Kwa majina naitwa George Amili. Tulikuwa hapa majira ya saa 3:30 tulikuwa tunashusha dagaa kwa kwenye guta. Chanzo cha kutoka hapa kwenda nyumbani tunapigwa simu na mlinzi, naambiwa huko jamani soko moto. Yaani kutoka hapa kwenda nyumbani. Inaonekana kutoka hapa kwenda nyumbani, nimeweka nyumbani kidogo tunaambiwa soko moto unaungua. Tulichofanya tukamwambia tupige zima moto. Zima moto amepigwa saa 4. Ndio mapigwa kwa mafahamisho habari za moto. Ina maana kuanzia saa 4 amekuja hii saa 6. Ina maana
Okay, shida. Kwa majina naitwa Shaban Said Kongoni. Yes.
Labda tuambie ajali ya moto imekuwaje?
Moto umetokea ghafla, chanzo akajua ni nini, nadhani uongozi na tume ya uchunguzi utaangalia zaidi, lakini chanzo hakijulikani ni nini. Moto umetokea ghafla, watu wamepoteza mali. Kwa hiyo kikubwa zaidi tume itachunguza, tutajua chanzo ni kipi.
Pole sana.
Shukrani.
Chanzo cha moto ni umeme. Badala ya kurudi umeme na tatizo hilo ndo limetokea.
Kuna sehemu ilitokea shoti labda.
Sina uhakika kwa sababu laini yangu ni hii hapa. Nimetembea kwenye hii laini, nimetoka upande huu, nimekaa hapo kituo cha polisi, niko na simu, kuna mtu nilikuwa na chat naye, message za mai mai tunazijua mai mambo ndo zilizo kanisawishi. Nimekaa hapo na chat, nimekuja kusimama kwa hapo kwa mbele, lengo nisoge pande hizi, nasikia kakala kakala paka na nanili. Nimetoka hapo, mwenzangu anatoka huko anakimbia, ananiambia oya, moto upande wangu, moto. Ngoja, simu ina 1% ananiambia nimpigie Bungai simu ambaye ni supervisor, kiongozi wa walinzi. Nashika simu nitume message, simu inazima.